Vyote vinapita, vitu vyote duniani we, vyote vinapita.
Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la YESHUA aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Tazama nasimama mlangoni na kubisha. Kila atakayesikia sauti yangu na kutii akafungua mlango, nitaingia na kukaa pamoja naye. Haleluya. Tazama nasimama mlangoni na kubisha. Kila atakayeisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia nyumbani mwake na kukaa pamoja naye. Mlango ni wa rohoni. Yaani kwa maneno ya wazi, Roho Mtakatifu anasema, tazama nasimama nje ya moyo wako nikibisha. Ukisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia na kukaa pamoja nawe, nami nitafarijika pamoja na wewe. Mungu anataka awe sehemu ya maisha yako. Sasa ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi. Yeye anakuambia waziwazi, tazama ninasimama mlangoni. Tazama ninasimama mbele ya maisha yako. Wewe mwenyewe unaweza kusema, njoo Bwana ukakae pamoja nami, naye atakaa pamoja nao. Unasema kwa matendo. Mungu anazungumza. Mwenye dhambi, sauti yoyote inayosikiwa kwa Mungu kutoka kwa mwenye dhambi ni sauti ya kilio cha toba na kulilia haki na kulilia kwamba usaidiwe kutenda mema. Halesekalabaitibosaya. Tazama nasimama mlangoni, ninabisha. Kila isikiaye sauti yangu na kufungua, nitaingia na kukaa nyumbani mwake. Nitakula pamoja naye, nitasuluhisha matatizo yake, magonjwa yake nitaponya, shida zake nitaponya, nitaingia ndani yake na kumpa amani. Tazama nasimama malangoni na kubisha. Kila atakayeisikia sauti yangu na kufungua, imenipasa niingie nyumbani mwake. Haleluya. Tazama kisa cha Zakayo. Zakayo aliposikia anakuja, akapanda juu ya mkuyu ili amuone tu. Wewe umesikia kwamba Mungu anaponya, anatakasa dhambi za wanadamu, anasamehe makosa yenu. Sasa umemtazama umuone? Nataka nimuone yeye aliye na uwezo wa kuponya vipofu. Nataka nimuone mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nimuone. Ilikuwa ni fumbo. Umechukua hatua gani kumsongea Mungu? Je, unaomba? Huwa unasoma maandiko? Huwa unapenda kuishi maisha ya kutenda wema, utakatifu? Yese karibasika. Tazama nasimama malangoni na kubisha. Kila atakayesikia sauti yangu na kuitii, imenipasa niingie ndani ya moyo wake, nimpe amani. Maandiko yanasema, tazama amani ni wapayo, sio kama ulimwengu utoavyo. Yaani hiyo amani lazima wabishapo mlango, sikiliza, ufungue. Watu wengi Mungu amebisha ndani ya maisha yako, umekataa kufungua. Amebisha mara ya kwanza, fungua mwanangu nikupe amani. Umejaa na stress, wewe mwenyewe umekaza moyo. Maandiko anasema, tazama hawa wana mioyo migumu, hunikiri kwa vinywa vyao, lakini ndani ya mioyo zao wako mbali na mimi. Ndani ya akili zao wako mbali na mimi. Ndani ya masikio yao wako mbali na mimi. Ndani ya midomo yao wako mbali na mimi. Mnamkiri Mungu tu kwa midomo, lakini ndani ya mioyo yenu hamkiri Mungu. Ungekuwa unamkiri Mungu toka ndani yako, angekuwa ashaingia humo. Mungu ni kipenzi cha mwanadamu. Mungu anapenda kushirikiana na mwanadamu, lakini inalingana kwamba je, alipobisha mlango ulifungua? Yerebosaya na tiri na nai salala idrisai. Neema ya Mungu inakaa katikati yao walioikubali. Usipoikubali haikai kwako. Neema ya Mungu ina uwezo wa kuongea, ina uwezo wa kusikia, ina uwezo wa kujua kibaya na kizuri. Ndio maana Paulo Petro akasema manabii wa zamani hawa ni wanaume ama hawa ni watu ambao waliongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana wanaitwa manabii watakatifu. Si kwamba tu ni manabii, lakini ni manabii watakatifu. Kwa wewe kuwa mtakatifu lazima uwe unaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu sio yule anenaye tu kwa lugha peke yake. Roho Mtakatifu ni Biblia na kutimia kwake ndani ya maisha yako. Ukiona unaanza kuijua Biblia, mahubiri ya kweli na kuyaishi, huyo ndo Roho Mtakatifu. Sasa hiyo maisha yatavutia ndimi za mbinguni zitakuingia. Haleluya. Unafunguaje moyo wako? Anapobisha mlango, je, utamsikia? Kama unasikiliza vitina, huwezi kumsikia. Kama wewe masikio yako hayajakaa kwa kusikia mahubiri matakatifu kila wakati, huwezi ukasikia akibisha mlango. Maana nabisha, nasimama malangoni. Amesimama ndani nje ya masikio yako kupitia mahubiri, ya kwamba utasikia akikuhubiria urekebike. Hiyo ndo nabisha. Anatenda miujiza, utamuona akifufua kipofu, akijaza watu na Roho Mtakatifu, ukamwamini. Tazama, nabisha mlangoni. Sasa akibisha, sasa hivi amebisha kidogo, umeenda shetani pia anabisha kupitia manabii wa uongo. Mungu anabisha kupitia watumishi wake wa kweli. Lakini nyinyi hamsikii, maana ninyi ni viziwi. Nasema kwamba tazama, andiko la Isaya lipate kutimia kwao, ya kwamba wanasikia sauti yangu, wanasikia sauti yangu lakini hawaielewi. Ina maana kwamba dhambi ikiwa inaingia ingia ndani yako kila wakati, Mungu hawezi kuingia, wala hauwezi sikia sauti ya Mungu. Hata ukisikia mahubiri ya kweli unasikia lakini huielewi, ni kwa sababu umekuwa kiziwi. Tazama, nasimama malangoni. Zakayo alichukua hatua ya kupanda juu ya mkuyu. Hangepanda hangemuona Mungu. Alipanda. Kwa hiyo wewe, hatua yako ya kupanda juu ya mkuyu ni gani? Je, unakaa tu na kusubiri aniokoe? Je, wewe ni wale ambao wanatazama tu Mungu akitenda lakini hutaki kuhusika na Mungu? Ole wako wewe, asema Bwana wa majeshi. Ole wako mwanadamu wewe, umepungukiwa na nguvu za uungu ndani yako, umepungukiwa na neema na kibali cha mbinguni. Mbingu hauirithi hata kama unaenda kanisani. Chukua hatua ya kupanda. Panda kupitia maombi, panda kupitia kusoma Biblia, songa mbele ya Mungu kwenye moyo wa kufunguka. Haleluya! Songea Mungu kwenye uwezo wa juu, kwenye levo za kwamba nikifa nafa kwa Bwana, mimi ni mali ya Bwana, nalitoka kwa Bwana, nitarudi kwa Bwana. Nimetoka kwa Mungu, nikifa nikifa kwa Mungu ni faida. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Petro anasema tufurahi, maana mateso yetu yanatupata katika haki, sio kwenye dhambi. Wengine wanateseka katika dhambi, lakini mimi mateso ya haki ni utamu sana. Jiulize, Bartimayo walikuwa wamelishwa nini na mwana wa Mungu mpaka wanakubali kutolewa ngozi kwa ajili ya imani? Maana walijua mateso yangu ndani ya haki yanapita furaha ya aina yoyote katika dhambi. Mitume wanafunga magerezani, imani iko pale pale. Paulo na Barnaba wanatoka gerezani, wanawatia moyo waliokuwa nje ya gereza kuliko wao kutiwa moyo. Wanatia moyo. Yeselekai, kama hujakubali kufa kwa ajili ya Kristo, hujaokoka. Watu tupo tayari kufa, tayari kuviacha vyote kwa ajili ya imani. Imani ni mfumo wa maisha, sio mfumo wa siku moja Jumapili. Mnaona imani yenu kwamba imani inakuja tu kwako siku ya ibada ama nikiwa ibadani. Hapana, imani hata ukiwa bafuni kuna imani huko. Imani imejaa, imani ni mfumo wa maisha. Kama jinsi ulivyo na mfumo kwamba lazima ule Na kunywa maji. Ndio imani. Imani ni mfumo wa kila siku, wa kila dakika, wa kila sekunde. Utakatifu ni mfumo wa maisha wa kila siku, kila dakika, kila sekunde, kila sehemu. Unakula sehemu yoyote, hata barabarani, hata njiani, hata ukisafiri kwenye gari, hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa ugenini, bado utakula na kunywa. Na pia imani ni hivyo. Ninasafiri ndani ya gari na Biblia yangu, natafakari kuhusu Mungu. Niko kazini na tafakari wema wa Mungu. Mawazo ya mtu ndo utakatifu wake. Mawazo ya mtu ndo matendo yake. Ukiwaza Mungu, maandiko yanasema katika kitabu cha Yoshua, unawaza nini kuhusu Mungu? Unawaza nini kuhusu wema wa Bwana? Mawazo ya mtu ndo yatakutupa jehanamu ama mbinguni. Maana akili ni system, ni mfumo fulani ambao dhambi inaumbika ndani, ama utakatifu unaumbwa hapa ndo utokee sasa utende matendo matakatifu. Na pia dhambi inaumbwa hapa ndani ndo itokeze uitende. Kwa hiyo hii ni sehemu safi sana. Ndio maana wanasema there is a heart, there is a soul and there is a spirit. Yaani huu ndo moyo. Unasema kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Yaani anasema heri wenye akili safi, maana watamuona Mungu. Akili yako itakuwaje safi? Ninawasisitizia kila siku pasipo kukoma. Soma Biblia kwa tafsiri yangu. Safisha akili yako kwenye kutumia maneno yangu. Safisha akili yako. Safisha akili yako, asema Roho Mtakatifu juu ya makanisa yote. Safisheni akili zenu. Hapa ndo dhambi inatoka. Hapa ndo dhambi inaumbwa ikawa dhambi kamili. Nje hapa ni vishawishi vya dhambi. Ndani ndo dhambi inaumbwa ndo itokeze. Katika hazina ya mtu, akiwa amejaa ubaya ndani ya moyo wake. Moyo ni akili. Ubaya ukijaa ndani ya akili utatokeza. Ukiwa mwenye chuchuki ndani ya akili utaona ukitenda matendo ya chuki. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Hata wewe ndoto mnazoota ambazo zinakaa za Mungu sio za Mungu, ni kwa sababu ndani ya akili yako kuna Mungu na shetani. Ndio maana kuna ndoto ambazo zimechanganyikiwa. Lakini ukiwa msafi, ndio maana naambia mtu, ukiota ndoto za kukurekebisha hizo sasa, zingine tupa kando. Zingine sijui nimeota nikihubiria watu 10,000, nimeota magari, kando. Za uokovu kwanza mpaka uokoke kabisa, alafu zingine zitakuja. Kwanza ndoto ni sehemu ndogo ya maisha yako. Mahangaiko na mahangaiko, shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko, shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Hangaiko na mahangaiko, shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Hangaiko na mahangaiko, shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Hangaiko na mahangaiko, shughuli za kila siku. Mungelijua dunia hii ina mwisho, mungelimkimbilia Mungu. Mungejua kwamba magari na majumba yanakoma, mungemkimbilia Mungu. Ungejua vyote vitakoma, lakini neno litasimama, ungemkimbilia Mungu. Ungejua mke na mme watakoma, Mungu atabaki pale pale tu, ungemkimbilia Mungu. Ungelijua pesa zitakoma, Yeshua atabaki pale pale, ungekimbilia Mungu.
Ungelikutana na andiko linalosema ya kwamba dunia imekuwa akiba kwa kuangamia kwao na wote watendao maovu, ungekimbilia kiti cha enzi ukaokoa roho yako. Shetani amepofusha macho ya wengi, hawauoni mwisho wa aibu ulio mbele yao, hawaoni mwisho wa aibu ulio mbele yao. Kanisani uliitwa kiongozi, ulitukuka na kukaa madhabahuni. Ole wako, utainamisha kichwa kwa aibu na waumini wakikutazama. Alituambia tutubu dhambi, kumbe hakutubu. Ole wako mwanadamu, ipo siku utakumbuka sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Ipo siku utakumbuka mapito niliyokuambia. Hakuna atakayeuona ufalme wangu kama hajajawa na nguvu zangu za Roho Mtakatifu. Hamna. Niwaambiapo nimetoka kwa Baba, nami ni Baba katika mwili, hamsadiki. Lakini ipo siku mtakumbuka maneno yangu niliyowaambia ya kwamba asiyenifanana hanifai. Mahangaiko yamemiliki dunia. Watu wameishia kutafuta mali na pesa. Watu wamevuta nguvu za giza zinamiliki makanisa. Shetani anafurahia, maana amevuna mioyo isiyo na idadi jehanamu. Nami nakuambia ole wako, ole wako mwanadamu, ole wako Simba wa Yuda asema, ole wako, mtanikumbuka siku ambayo nitakuwa nimeondoka duniani. Ulimwengu umepasa kunichukia mpaka nitakapoondoka, lakini nitawaambieni habari njema iletayo wokovu kwa wote. Mungu sio asimani, halali wala kusinzia. Mungu halali wala kusinzia. Mungu sio yambe na yahe mnavyodhani. Leo unafanikiwa kwenye njia ya uongo, kesho utadondokwa na machozi. Leo unamdharau Mungu, kuna siku utatamani kumheshimu Mungu, hutapewa nafasi hiyo. Utaambiwa lizidi kumdharau Mungu, maana ni maamuzi uliyoyafanya mwenyewe, maamuzi uliyoyatenda mwenyewe. Wewe ambaye unahubiri uongo pasipo kujua, sikiliza, hayo ni maamuzi uliyoyatenda mwenyewe. Hakuna wa kumlia wala kumlaumu. Sauti ya Roho inalia duniani. Wanadamu wamegeukia mbali na utakatifu. Wanadamu wanaangamizwa jehanamu. Kila atakayesikia sauti ya Roho Mtakatifu atarekebika. Kila atakaye niamini mimi na kunifata nitamjaza nguvu za Roho Mtakatifu. Yese kalabasika. Sasa hivi nahangaika, sina moyo wa kukaa ndani yake, lakini ipo siku mtatamani niingie ndani yenu. Kwa neema Baba amesimama ndani ya moyo, nataka aingie kweli. Kwa neema YESHUA amesimama ndani ya moyo, anataka aingie kweli. Mama yangu, acha vitina zako, yeye YESHUA anataka aingie kweli. Kwa neema Baba amesimama ndani ya moyo, anataka aingie kweli. Ndugu yangu, acha uzinzi wako, ndani ya moyo anataka aingie Baba. Kwa neema YESHUA amesimama ndani ya moyo, anataka aingie kweli. Dunia ina mwisho. Dunia imefika kikomo. Dunia imefika mwisho. Dunia hii ukiitazama kwenye macho ya nyama inapendeza, inavutia kama ua la kondeni, kumbe inatafuta roho yako. Inavutia na inachanua kama ua la kondeni, lakini inawinda moyo wako. Lakini inawaza, nitampelekaje jehanamu huyu? Nani mwenye akili katikati yenu anifuate? Nani mwenye ufahamu anifuate mimi? Nani mwenye akili anifuate?
Nani mwenye kutambua majira na nyakati za kinabii anifuate? Nani mwenye kujua neema ya Mungu akanifuata? Nani huyo katikati yenu atakaye dharau dunia na vyote vya ulimwengu na kulifuata neno litakalosimama? Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Kila kitu kitapita. Neno unalolidharau ndilo linaloweza kukuokoa, ndilo litasimama. Ukiwa mwerevu, kimbia kila kanisa lisilo kufanya wewe mwenyewe kuongea na Mungu, likimbie, halitoki mbinguni. Mungu hataki wewe uende kwa nabii ndo uongee na yeye. Mungu mgani huyo? Alikuumba kweli? Hana ubaguzi, ni baba asiye wa haki. Maana baba wa haki ataka kila mtoto wake aseme na yeye, kila mtoto wake aseme na moyo wake. Kila kiumbe cha dunia kitaangamia na ulimwengu. Kila mafanikio ya dhambi yatakuwa na mwisho wa machozi. Malaki anasema, nikiitazama siku hiyo haitamhurumia mdogo wala mkubwa. Hata watoto wadogo watasanywa kama makapi, wanakutupwa jehanamu. Watoto wenu ambao mmewapamba na kuwatia mawigi, naona wakisombwa kama nini na kumwagwa kwenye ziwa la moto. Vito vyenu vya thamani, mapambo na kila mali ya dunia inasombwa na kumwagwa jehanamu. Kila kitu ni sharti kikome kama nyakati za Nuhu. Kila kitu ni sharti kikome kama nyakati za Nuhu. Yule Mungu wa Nuhu ndo Mungu tunayemwabudu. Alivyofanya siku za Nuhu lazima atafanya. Maana Mungu tabia yake ni kujirudia. Ndio maana hata sauti yake ikikujia itakujilia karibu mara tatu, kama Samueli, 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 Samueli. Sasa siku za Nuhu, gharika. Sasa hivi unyakuo. Baada ya unyakuo ni kama tu Mungu amekutupa jana, maana kitakachokuwa juu ya nchi ni dhiki. Biblia, ukiona Biblia imekuambia ikiwa sasa hivi unaweza teseka miaka 10, umeteseka, umechuja, lakini Mungu anaona ni kama kasiku kamoja umeteseka. Biblia inasema ya kwamba na dhiki hiyo hakujawahi kuwepo na dhiki kama ile tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ina maana hata nyakati za Nuhu, wakati ambao maji yanaingia ndani ya vinywa, yanatokea kwenye masikio na macho na nini, wanadamu wakipiga kelele, dhiki hiyo hailingani na dhiki ya baada ya unyakuo. Sodoma na Gomora, watu wanakimbia huku na huku, lakini wanaangamia, moto unakuchoma na kukuyeyusha paka mifupa, lakini wanasema bado hailingani na dhiki ya nyakati za mwisho. Israeli kule Misri waliteswa mateso ya juu, hayalingani na hiyo dhiki inayokuja. Mapigo ya Misri hayalingani na hiyo dhiki. Okoa roho yako, jiokoe na moto wa milele. Utajiokoaje? Mtu atasema, Bwana, naomba unifunze kwa jinsi ya kujiokoa. Niamini tu basi, imetosha. Ukiniamini akili huwa inafunguka, utaanza kuelewa maandiko basi. Bila kuniamini utakaa hapa miaka 1000 unasoma Biblia, hutawahi elewa. Kama kweli mnasema sijui mwanadamu, Basi Mungu angekuwa ameshawafunulia haya ninayoyahubiri kitambo, angekuwa ameshamalizana. Kuna watu wamefunga. Moses Kulola alifunga miaka mingapi? Alifunga sijua holi, angekuwa amejua hii. Ni kwa sababu kuna mwana wa Mungu na Bwana wa nchi yote, ndiye anayepaswa kuyahubiri haya. Zakayo aliposikia tu akapanda. Ina maana akaanza kumtafuta. Kupanda ni kumtafuta. Wewe umesikia tu nyakati za mwisho, Mungu yuko wapi? Mwana wa Mungu anaishi katikati ya wanadamu. Msikilizeni huyo nanyi mtaokoka. Tii huyo, kumwamini na kushikamana. Kila neno litokalo ndani ya kinywa chake ni nguvu iletayo ukombozi. Kwa nini wahubiri wasikuwe? Mbona kila mtu ambaye anasema Mungu alimtuma mpaka akuwa anahubiri tu? Kwa nini mwingine asikuje Mungu alimtuma kushikashika watu hivi, akikugusa na unaokoka, mpaka ahubiri? Ina maana haya maneno sio maneno tu, ni nguvu za Roho Mtakatifu zinazotoka ndani ya mtu. Hasa kama mtu hana Roho Mtakatifu, kama uneni kwa lugha, hata ukuwa umefunga miaka 10. Bwana yeye, nilikuwa karibu na muumini aliyefunga karibu 7 days dry. Akifunga wet ni karibu kila siku. Yaani maisha yake alikuwa kufunga, lakini dhambi bado ilimfuata na ikamnasa. Mwanadamu kwa akili zako, na alikuwa anasoma Biblia kila siku, kila wakati. Binadamu kwa akili zako huwezi ukashinda dhambi. Dhambi ni roho iliyo na uwezo juu ya mwanadamu ambaye hajaokoka. Akiokoka anapata uwezo juu ya dhambi. Maana yeye aliyejaa ndani ya kuokoka simaanishi kwenda makanisani, simaanishi kutoa zaka. Kuokoka ni kutii maandiko yaliyozunguka, maandiko ambayo kila andiko unalokutana nalo lihakikishe umelitia ndani ya maisha yako na liko active, yani linatenda kazi. Oh, mahangaiko ya dunia yameufanya ulimwengu umemkimbia Mungu. Yaani mahangaiko yamefumba macho ya wanadamu, yamefumba macho ya nchi, hazioni shimo lililo mbele. Ndio maana Roho Mtakatifu apiga kelele na kuwaambieni, msiendelee mbele, msiendelee mbele, kuna ubaya mbele yenu. Msiendelee mbele, geukeni, njia hiyo ni mbaya. Hiyo njia iko na mwisho, mwisho kuna shimo lisilo na mwisho ambalo lina moto usiokolezwa kwa mwanadamu na mikono ya mwanadamu. Lina moto ambao uliumbwa kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Hilo shimo lipo, kimbia hilo shimo. Kimbilieni hilo shimo, kimbieni huo uovu. Kimbieni hilo shimo. Likimbie hilo shimo. Kori baba tadaraba masidra masika. Dry lebai, tazama Lazaro. Baada ya kupanda anaambiwa shuka, imenipasa niingie kwako. Alipoingia Lazaro alijawa na amani, furaha na uokovu, mpaka akasema pesa zangu nusu na wapa wale. Amani, furaha na wokovu. Yaani Mungu akianza kuokoa mpaka wewe mwenyewe ufurahi tu kuziacha dhambi ulizokuwa ukitenda. Yaani hauziachi kwa lazima, bali unafurahi tu kutengana nazo, kuachana nazo na kukaa maisha matakatifu. Huyo ndio Mungu mwokovu ambaye mimi namjua. Huyo ndio Mungu ambaye mimi akaa ndani yangu. Naye ni baba yangu, nami ni mwana kwake. Nami ni mwana mpendwa atakayetawala katika ufalme wa huyo baba. Naye kila amwaminie mwana wa Mungu imempasa afanyike mwana wa Mungu. Imempasa afanyike. Kila aliyemwamini alipewa kibali cha kuwa mwana wa Mungu. Sadiki maneno yangu, sadikini maneno yangu, sadiki maneno yangu. Amini, amini nawaambia, kila atakaye ni sadiki, Kila atakaye nisadiki, imenipasa niokoe roho hiyo, maana huyo mwanadamu ana wema ndani yake na pia ni kipenzi cha kutenda wema. Msiponisadiki mtaangamia bure. Dunia haina wema. Dunia hata kwenye dhambi bado inawaua. Hauoni watu wanafia kwenye baa, wanadungwa visu. Hauoni walevi wanauana. Hauoni mtu amebugia pombe akafa. Dhambi hata ikikuchukua bado itakuumiza tu huko ikupelekako. Achana nayo, fata Mungu. Hamuoni makanisa haya watu wanaishi bado wana stress, bado wana mashida. Si uamue tu kumfata Mungu kwa kweli na utamuona. Mungu si kanisa. Mungu ni roho ambayo haikai kwenye nyumba zilizojengwa na mikono ya wanadamu. Ndio hivyo alivyomwambia Daudi, sikai kwenye nyumba zilizojengwa kwenye mikono ya wanadamu. Yaani ina maana yeye anakaa wapi? Yeye ni roho, yeye hatoshei kwenye kanisa lenu. Anatoshea tu ndani ya moyo wako basi. Asante sana, mpate kubarikiwa. Yeda mesa kadi ya saka. Nguvu zangu ziwe juu yenu, nanyi mpate ukombozi wa roho zenu. Halese glory. Utukufu mrudie yeye aliyeifanya siku ya leo, naye akawa hai, naye akawakomboa, naye akawainua juu, ili muwe uzao wa kifalme.